Nataka nijenge hapa madhabahu ya Mungu, nataka niweke hapa kanisa la watu kuabudu hapa. Wamama, wazee, vijana, watoto, tutakuwa tunakuja kuabudu hapa. Hapa niko Mikindani, sehemu za Darajani. Ukiangalia maji ndio hayo. Mulikia watu hapa baba. Mulika tu. Hii ndio ground ambayo nataka tuweke hapa kiwanja. Inaenda mpaka kule.
Basi.
Inaenda mpaka kule. Inafika kule. Unaona kule? Hii inaenda mpaka
Je, tumia akili. Nini?
Sasa hapa. Sasa my viewers, hapa ndio mahali nataka tuweke madhabahu ya Mungu na ni barabarani. Hebu wamulikie huku, mulika. Hapa ni barabarani kabisa. Hapa ni barabarani. Njoo hapa baba. Mulika kule.
Sasa
Njoo niongee sasa tumalize.
Ao.
Hapa tuko place inaitwa beach. Tuko beach ya Mombasa ya Mikindani. Tuko beach ya Mikindani. Nashukuru Mungu amenifanikisha na kiwanja hiki. Natamani uwe mtu wa msaada kwangu kwa ajili ya kunisupport kwa hii wiki na kwa huu muda. Nataka unisapoti miti, nataka unisapoti mbao, nataka unisapoti misumari, nataka unisapoti mabati, nataka kumjengea Mungu madhabahu hapa. Nataka unisapoti mawe. Uko hapo ni wewe ni pastor mwenzangu. Jamani, na imani kwamba kuna mtu alitumwa na akakushika mkono ndio ukafika hapo umefika. Naomba pia nami nimekuja kwako kwa heshima, unishike mkono nimjengee Mungu madhabahu hapa. Kuna mahali niko nimekuwa nikikodisha tu nikilipa rent, lakini sasa hapa nashukuru ni pahali pa kwangu. Hapa ni pahali pa kwangu. Mungu ameshatufanikisha ama Mungu ameshanifanikisha. Tumeshafanya clearance ya kila kitu. Sasa ni ujenzi tu. Naomba mtazamaji wangu, we ni mwanangu, tunaabudu na wewe ama tujai abudu na wewe, lakini uko hapo unaweza kuwa tu na roho, maana kusaidia pia ni moyo, kupeana pia ni moyo, kusupport pia ni moyo. Naomba uingiwe na moyo wa kusupport kazi hii ya Mungu kwa shilingi zako zile ambazo Roho wa Mungu atakufunulia kwamba wacha ni support mtumishi wa Mungu huyu na mabati, wacha ni msupport na simiti, wacha ni msupport na mawe, wacha ni msupport na chuma, ama hata kama ni chochote kile utaweza. Natamani nimjengee Mungu madhabahu hapa. Uko Kenya, uko mataifa ya nje, na unabarikiwa tu na unampenda Mungu. Ni vizuri shilingi yako moja ama mbili ihusike kwa madhabahu ya Mungu, ndio pia wewe upate baraka. Niko hapa kwa ajili ya kutaka tu pia wewe upate baraka. It's not good ning'ang'ane peke yangu, na maandiko inasema ambia watu, wewe mtumishi, ambia watu wamjengee Mungu kanisa. Biblia inasema kwamba kanisa linajengwa na wazee, kanisa linajengwa na wamama na vijana na watoto. Kanisa la everybody. So nikitaka kujenga kanisa hili, naomba msaada wako. Ile 50 yako, 200 yako, 100 yako itakuwa ni ya baraka. Mungu akusaidie upate na utumie hiyo till number ambayo iko hapo, ni yetu ya madhabahuni. Pia kuna vile vile kuna namba yetu ya M-Pesa iko hapo, ni yetu ya madhabahuni. Kuwa tu mtu wa kunisupport na kuwa tu mtu wa kusupport wachungaji, angalau kanisa la Mungu liende mbele. Ni mimi nisaidie. Hata ni mchungaji mwingine pia msupport, ni askofu mwingine msupport tu. Support, maana kila mtu na idara yake. Mimi idara zetu ni za kuhubiri, mimi na wachungaji wengine idara zetu ni za kuhubiri, na kuna wengine wako na idara fulani. Lakini sasa hii yangu naomba pia unisupport. Mungu atakubariki sana, atakutenda mema. Kiwanja ni hiki hapa, nimefanikiwa. Natamani unisupport na Bwana atakuwa mwokozi. Hapa tukijenga hapa na kule, tukisukuma kule, na hii ni barabara, watu watakuwa wanakuja na pikipiki. Kama hiyo ni pikipiki, si unaona ni barabara, ni barabarani kabisa. Hiyo ni pikipiki. Tutakuwa kuna parking hapa, kuna parking hapo ya watu kuweka magari na pikipiki na tuktuk wakiabudu Mungu, na kuna light. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Shalom, shalom, shalom. Endelea ku like, kusubscribe Facebook, YouTube, na Bwana atakubariki sana. Follow me now and my God Bless you. Shalom, shalom, shalom. Tukutane baadaye.